Gospel Fest.
Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu.
Hey, umesikia hiyo sauti ambayo inaweza ikakuvutia hata ukiwa kwa mbali. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Huyo ni Janeth Kahembe, malkia wa siku ya leo, ambaye ametusababisha BTV Online kusogea mpaka maeneo ya Kisongo KKT ili tuje kushuhudia uzinduzi wa albamu yake ya video, kama vile ambavyo tulikuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa audio, lakini leo tupo kwa ajili ya uzinduzi wa album ya video ya Yesu Hanyamazi, si ndio?
Ndiyo, Yesu Hanyamazi.
Niambie furaha yako siku ya leo.
Kwa kweli ninafurahi sana. Ya, kwa sababu nilichokuwa nakitamani kimefanikiwa, umejionea mwenyewe, watu wamekuwa ni wengi, watu wamejitoa, yani nimefurahi na nimeuona upendo wa watu wa Kisongo, hata na waimbaji pia walikuwa wengi sana. Nimefurahi sana.
Unaizungumziaje DVD yako?
Kwa kweli DVD yangu, unajua huwezi ukajisifia mwenyewe, lakini naweza nikasema ni nyimbo ambazo zina ujumbe wa kuponya. Ya, mimi nawaomba tu wazisikilize, wataponywa mioyo.
Unaweza kutuambia mapokeo ya DVD yamekuwaje?
Yamekuwa mazuri sana. Nimeona watu wengi waliofika kwenye tamasha, kila mtu amepata kopi yake. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri.
Ina nyimbo ngapi na umechukua muda gani kufanya DVD mpaka ikaisha na mpaka leo unazindua?
DVD yangu ina nyimbo 9 na nilianza mwaka jana mwezi wa 7. Ndiyo.
Mpaka leo.
Nilianza mwaka jana mwezi wa 7, mwezi wa 12 nikamaliza. Baada ya hapo sasa ndo nikaanza mipango ya kuzindua. Kama unakumbuka ilikuwa nizindue tarehe 29 mwezi wa 3, lakini ikazuilika kutokana na corona. Na sasa ndo tukapata kibali, namshukuru Mungu imefanyika leo.
Na je, malengo yako ambayo uliyapanga kupitia tamasha hii umeyafikia kwa kiasi gani?
Ni ngumu kwa sasa kusema kwa sababu asilimia kubwa nasema na zile ahadi walizotoa kama wakizitoa kweli itakuwa imefika 50%, umeona? Lakini hata kwa keshi namshukuru Mungu kwa kilichopatikana. Yeah.
Na unaweza kutuambia, umesema kuwa unachukua 30% ndio ambao unapeleka kwa wale walemavu, si ndio?
Ndio 30% kama nilivyosema, Na tumeshapiga mahesabu na uongozi wa kanisa imeshawekwa, ikaongezewa na ile ya keki iliyopatikana, na nimeviacha kabisa ofisini. Kesho saa 5 ndo tunaenda kukabidhi.
Kwa nini ni 30%? Kwa nini usipeleke hata 50 na ibaki nusu kwa nusu, 50 ya kwao, 50? Kwa nini umefanya 30?
Ya, nimefanya 30 kwa sababu 10% pia hiyo inatakiwa iende madhabahuni. Alafu hiyo 60 iliyobaki ndo inakava, kwa sababu kuandaa tamasha kama hili, na kama ulivyosikia hata kwenye risala yangu, natamani niwe naandaa hata matamasha matatu kwa mwaka. Umeona eh? Lakini kuandaa tamasha kama hili ni gharama, na bado mimi kama mwimbaji natakiwa kutengeneza na kazi mpya hivyo. Kwa hiyo nimeacha hiyo 60% kwa ajili hiyo.
Nini kinakufanya wewe kufanya matamasha yako hapa KKKT? Kila unapofanya unafanyia hapa. Kwa nini usimove sehemu nyingine?
Unajua wanasema mcheza kwao hutuzwa. Kama umeona ule mkesha, watu waliokuja leo ni mara mbili ya wale. Unajua unavyoonyesha heshima nyumbani, ukikubalika nyumbani hata nje utakubalika. Hii ilikuwa kwanza natengeneza mizizi nyumbani. Huwezi ukajenga gorofa chini msingi ni wa mabua. Kwa hiyo hapo sasa hivi nimeshatengeneza msingi mzuri nyumbani. Kwa hiyo baada ya hapa sasa naweza kutoka nikaandaa tamasha ya nje. Lakini niliona ile ilikuwa ni mkesha tu wa kusifu na kuabudu. Lakini nikasema uzinduzi wangu sasa na maono yangu haya ya kuangalia makundi yenye uhitaji, kwa sababu kama nilivyosema ni maono makubwa, natamani ifike mahali mpaka niwe na kituo nini. Nikaona msingi uanzie nyumbani, huwezi ukaanza kuanza kitu nje, hakitakuwa na baraka. Hata watajiuliza kwa nini nyumbani hajafanya, nyumbani yukoje nao. Kwa hiyo ndio maana nikaanzia kwanza hapa nyumbani. Baraka nilizopata leo, naamini sasa nitasonga mbele kwa mbele, na naamini Mungu atainua watu wengi wa kunishika mkono tutimize haya maono.
Mtazamaji, umesikia kauli ya Janet kwa unaweza ukajenga gorofa lakini chini msingi ni wa mabua. Wewe ambaye ujengi msingi nyumbani, sasa jifunze kupitia Janet. Msingi ujengwe nyumbani kwanza kwako wewe mtazamaji. Nirudi kwake Janet, dada Janet. Kesho umesema unaenda kwa watoto ambao umesema wana ulemavu. Ni watoto ama ni watu wenye ulemavu tu?
Ni watu wenye ulemavu, wazima na watoto pia.
Watu wazima na watoto.
Ndio.
Unaenda kukabidhi saa ngapi?
Safari tutaanza hapa saa 4 ndo tunaanza kukutana. Nadhani by saa 5 tutakuwa tunaanza safari sasa kwenda kutimiza hilo.
Je, yoyote ambaye anahitaji kuja kuungana na wewe ana mlango uko wazi au kuna baadhi tu ya watu?
Yaani nawakaribisha sana na nawaomba watu kesho saa 4 wao wamefika hapa, na naamini labda kuna vitu vingine wanavyo. Unaweza kuwa una sabuni, unaweza ukawa una nguo, unaweza ukawa una yani vile vitu, lakini visiwe vya kula, kwa sababu tunaangalia sio kila mtu ana nia njema. Mtu anaweza akaweka kitu kibaya. Usilete kitu ambacho tayari kimeshafunguliwa ni chakula, lakini vitu vingine vilete ili tuongeze nguvu kwa hichi kilichopatikana. Hata na hela kama bado unayo tuongezee, kwa sababu tulichofanya leo kweli namshukuru Mungu ni kikubwa na kina uzito, na ninaamini hata watu watafurahi. Kimepatikana kwa kweli kitu kikubwa sana, namshukuru Mungu. Ni vile tu sio vizuri kuitaja sadaka. Ya, sio vizuri.
Vipi kwa wale ambao hawatashindwa kufika kesho lakini watatamani kuchangia kwa wakati mwingine, wanaweza wakachangia vipi na wakakupata vipi wewe Janeth Kahembe?
Ya, wanaweza wakani wasiliana na mimi kwenye simu yangu wakatuma mchango wao. Namba yangu ni 0784 74 63 75. Kwenye mitandao ya kijamii pia napatikana Facebook, Instagram, YouTube na Twitter. Kote napatikana kwa jina la Janeth Kahembe. Na nawaomba wakiingia YouTube wa subscribe channel yangu na wabonyeze kengele, kwa sababu mimi huwa mambo yangu mengi naweka, huduma zangu na hata nyimbo zangu zote hizi zipo tayari YouTube za audio na video, na hata wimbo mpya wa Mfalme ambao ndo leo nimeutambulisha rasmi. Yani siku so chache wataupata. Kwa hiyo wakiwa wamesubscribe na kubonyeza kengele, nikiweka tu watauona.
Asante sana dada Janet. Sasa tunapomaliza natamani umalize uniimbie ule wimbo mzuri na ujua Yesu Hanyamazi kidogo tu, ili pate mtazamaji apate kujua Yesu Hanyamazi ni huo wimbo unaimbwaje, hata apate ladha kidogo tu.
Yani kwa furaha nilionayo mpaka nahisi naweza nikashindwa kuimba, kwa sababu ni kweli Yesu hanyamazi na kwangu hajanyamaza. Mimi sikuamini kwa kweli kwa idadi ya watu waliokuja leo. Halafu nilikuwa naogopa, nasema nimebeba na haya maono, waimbaji watu tunaandaa matamasha, unafika upati kitu. Sasa nikawa nasema hivi, mfano nisipofanikiwa inakuwaje? Na lile ni deni.
Mpaka nilifika mahali nilijaribika nikasema nikikosa kabisa naweza nikatoa tu gharama za kurudisha sijui watu wa muziki nini kingine chote nipeleke nitoe hilo deni moyoni. Lakini namshukuru Mungu kweli, ukiwa unataka kufanya jambo nilichojifunza, hata kama unaona liko juu ya uwezo wako, wewe muangalie tu Mungu, yeye atafanya. Ngoja sasa niwaimbie nisiongee sana. Yesu anyamazie, hanyamazi, Yesu anyamazie. Amini tu, ukimuita babae anasikia. Yesu anyamazi, hanyamazi, hanyamazi.
Haha, mtazamaji, na mimi ninajua kuimba Yesu Anyamazi. Umesikia huo wimbo ni mtamu kabisa, unaweza ukamfuata pale ambapo amekuelekeza yeye umfuate. Sasa hapa BTV Online, na wewe pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata mahojiano kama haya ambayo tumeyafanya na Janeth Kahembe, waimbaji mbalimbali, mahubiri, maombi yanapatikana hapa hapa BTV Online. Wewe ambaye unampenda Mungu sana, unaweza ukafuatilia channel yetu, unaweza ukaona vile ambavyo tunalitangaza neno la Mungu. Gospel First ndio BTV Online. Na kwangu jina ni Angela Steven. Nipo na kaka yake Janeth ambaye amehudhuria katika uzinduzi wa mdogo wake Janeth Kahembe. Kwa mara nyingine tena tunaongea naye kupitia BTV Online hapa hapa katika kanisa la KKKT Kisongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Ninafurahi kukuona tena.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa katika kuhudhuria katika tamasha la mdogo wako, tena anazindua video kwa mara nyingine?
Nashukuru Mungu, nimefurahi sana. Manake nimeona jinsi Janeth mdogo wangu na yeye ameweza kushiriki katika kutangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Amefanya vizuri sana. Ndio.
Kwa upande wako unaweza kutueleza support ya familia kwa Janeth iko kwa asilimia ngapi hasa?
Kwa asilimia kubwa tunamuombea, tunamwezesha kwa hali na mali ili aweze kufanikisha kazi yake ambayo Mungu amemwitia.
Unamwambia nini mtu ambaye anajisikia kuwa kama Janeth? Like, unajua wako wengi wanatamani kufanya kama Janeth, watoe album, watoe nini, lakini wanashindwa labda kutokana na fedha ama kitu gani, ama vitu ambavyo vinaweza vikawawezesha wao kutoa hizo album. Je, unaweza ukampa kitu gani cha kumtia nguvu? Unajua unalo neno cha kumtia nguvu yule mtu ambaye anatamani ainuke afikie mahala ambapo Janeth amefikia.
Swala la msingi ni kuwa na maono, kuweka mipango, sio kukurupuka na sio kuiga. Lakini wakianza, kama mtu ana mpango, ana maono yake mazuri, akaweka mpango, anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo lazima afikiri kwanza, kwa nini anataka kuwa mwimbaji, anataka kuimba kitu gani, kwa malengo gani. Akiweza kufanya hayo, basi ni rahisi sana pia kujua wapi apate fedha na uimbaji wake uende kwa namna gani, utawafikia kina nani. Ni rahisi. Tatizo kubwa ambalo watu wengi wanalipata ni pale ambapo mtu anaingia bila kujipanga. Na ukiingia bila kujipanga, utafika katikati utashindwa. Hata Yesu alisema kabla ya kwenda kupigana lazima uangalie nguvu yako na yule unayeenda kupambana naye. Sasa ndio unaweza ukajipanga. Ndio, kwa hiyo mpango ndio kila kitu. Ndio.
Mpango ndo kila kitu. Jipange, ujue unaenda kufanya nini na utaenda kuimba nini, na kile ambacho umekipanga, je, kitafanikiwa kwa kiasi gani? Huyo ni kaka yake Janeth amekuambia wewe ambaye unatamani kuwa kama Janeth kupitia BTV Online. Subscribe uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu. Tu follow Instagram na Facebook at BTV Online. Lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu zote. Comment hapo chini ni nini ambacho unafurahia na nini unapenda.
Pembeni yangu niko na mwinjilisti ambaye amehudhuria katika uzinduzi huu, na sio tu mwinjilisti lakini ni mwinjilisti ambaye amemlea Janet na anamfahamu vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amina. Habari ya uzima?
Ni njema.
Unaweza kutuambia, je, Janeth Kahembe unamfahamu vipi kiundani zaidi? Maana umesema wewe ni mlezi wake. Kivipi?
Namfahamu, ni mtumishi wa Mungu anayetumika kwa njia ya nyimbo, na ni kweli ni mtu ambaye amejitoa kiroho, kwa anamtumikia Mungu kisawa sawa na watu wanabarikiwa.
Je, kupitia albamu yake hii unaweza kutuambia labda umeisikiliza kwanza?
Nimesikia ndio,
Ni nyimbo gani ambayo inakubariki zaidi?
ni ile iliyechukua title ya CD yake.
Yesu Hanyamazi.
Ndio.
Kwa nini?
Ni njema kwa sababu ina mvuto na inafundisha. Yeah.
Huyu ni mwinjilisti ambaye yupo katika mtaa anaoishi Janet, lakini pia ni mtu ambaye amemlea Janet na anamfahamu vizuri kama mtumishi wa Mungu. Gospel First ndio BTV Online. Na kwangu jina ni Angela Steven. Ciao.
Tuje tumsapoti, tuje tumtunze basi. Nyanyuka tuje tumsapoti basi tumtunze. Nyanyuka tumtunze, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Unanyanyuka. Jamani, bwana. Jamani, ngoja, ngoja. Tulia hapo hapo Janet. Hivi jamani anaimba ndio tunamwangalia tu kama nani? Kama Mungu kwenye vibanda umizi. Yaani umekaa tu hivi unaangalia kama Simba na Yanga. Hata Simba na Yanga wanashangiliaga. Wakati anaimba nataka kumuona akichafuka, akichafuliwa na noti. Huyu mtumishi wa Mungu afya alionayo ni kwa sababu hela.
BTV Online Gospel Fest.